Mtulia hapa hapa, wewe si uongee sana kusikia. Eti dada za kutwa
Sasa
unaniona mimi hapa elimu, ngoja basi.
hebu toka hapa mimi.
Mme wako yupo?
Hamna, sijaolewa, naishi peke yangu. Vipi?
We, mbona mzuri hapa hawajakuoa? Una shida gani? Unasikia? Ngoja nitakuweka kwenye maombi yangu. Mimi najitahidi sana. Ngoja ngoja nitakusaidia. Kumbe Mungu ana maana yake kutukutanisha bwana mimi na wewe. Aise.
Hebu na
Una mkubwa wewe, shut up your mouth. Who are you? Unakuna niwekea mdomo hivi bwana. Umesikia? Uko peke yako hapo kwa sababu story yangu inasikitisha. Nikaanza kukuhadisia hapo, sijui kama utaweza kuvumilia. Una kifua.
ngoja mimi nikaongee naye basi nakuja. Wewe unaona unaongea pumba pumba baada ya ukafu.
Uongee naye nini ndugu wangu Ndaro, si mtu ana nani? Toka asubuhi umeuza shilingi ngapi? Au una
Elewa basi.
Yesu wangu amenipiga kibao Ndaro kweli.
Habari za saizi tena dada.
Salama.
Pole na majukumu bana.
Asante.
Dada yangu, labda mimi nikuelezee kiundani.
Mhm.
Sijui kwa nini watu wakisoma sana wanapatwa na matatizo mwisho. Unamuona yule jamaa alisomea sheria, ni mwanasheria.
Mm.
Hivi unajua kazi ya mwanasheria?
Mm.
Unajua wanasheria?
Naelewa ndio.
Wanasheria ni watu ambao kipindi mna matatizo, mna ugomvi wenu huko, mnapigana, wenyewe hawapo. Lakini akija mahakamani akasimamia kesi yako, unashinda na hakuwepo kipindi mnapigana. Yaani ni kwamba ni watu wenye akili nyingi, anajua kutengeneza kesi na kuzisolve. Ushanielewa? Sasa yule bwana amesoma mpaka kama mwanasheria. Sasa ule mguu, familia yake mirathi, wazazi wake waliacha mali, magari, makenta, walikuwa na makenta kupeleka nani, walikuwa wanatoa magunia ya mchele kutoka Mbeya wanapeleka Kibirizi Kigoma huko. Sasa siku moja wakiwa wanatoka hivyo akawa amepata changamoto, bahati mbaya sasa siku hiyo mke mama yake sasa ngoja.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Kwani shida ni nini? Maana umekuwa umezunguka muda mrefu. Shida ni nini?
Ehe, ngoja nimalizie utaelewa. Mama yake sana yule jamaa alikuwa na wivu, anaona wivu kuona mume wake anaendesha malori kutoka mkoani kwenda mkoa mwingine, akawa tu huyu ana wanawake wengine mjiani. Sasa siku moja baba yake akiwa anatoka Mbalizi kuelekea Ujiji, wapi ni pasema Kibirizi, akamwambia leo tunasafiri wote kuelekea wapi? Kibirizi. Kinje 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 kinje. Wakawa wamepata changamoto, wakawa wamepoteza nini? Maisha, ndo akabaki yeye sasa. Familia zikaanza kugombania mirathi. Sasa kumbuka yeye ni msomi na wasomi hawanaga manguvu pia inapigana, ndugu zake wengine ni wahuni, wakawa wamemvunja mguu. Kwa hiyo ndo akamvunja na moyo kuendelea kutafuta nini? Hizo mali. Kwa hiyo alichomvunja akamvunja mguu, akamvunja moyo, kabaki hapo.